Rungwe na historia ya maeneo mazuri yenye marashi adhimu yasiyotoka akilini. Wilaya ya Rungwe ni moja ya maeneo machache sana hapa nchini yenye vivutio vingi vya kitalii ambavyo ni vya kipekee hasa hapa nchini. Ukizungumzia vivutio vya kitalii hapa tunazungumzia hifadhi asili ya Mlima Rungwe, lakini pia maziwa yatokanayo na volkano hasa likiwemo Ziwa Ngosi ama wazungu hupenda kuita Lake Ngosi. Acha sasa tutizame ziwa hili Ngosi ama wazungu huita Lake Ngosi, ambapo ziwa hili lipo katika hifadhi ya msitu wa Mporoto linalotokana na shimo la volkeno ama kreta lililotokeza juu ya kilima cha karibu mita 2620 juu ya usawa wa bahari. Ni ziwa la pili kwa ukubwa Afrika kwa maziwa ya kreta. Ziwa hili lina umbali wa takribani mkato wa kilomita 1.6 na urefu wa kilomita 2.5. Cha kushangaza zaidi, ziwa hili lina visiwa viwili ndani yake, huku muonekano wake asilia ukionyesha ramani ya Afrika, kwa maana kwamba huku pembeni kukionekana visiwa viwili ambavyo katika ramani ya Afrika ni Pemba na Unguja. Hapa wengi bila shaka mtakuwa mmeshapata kuelewa waliopanda mlima huu. Lakini pia ziwa hili limezungukwa na mianzi na uoto mwingine, huku viumbe wanaweza kuonekana katika msitu huu wakiwa ni nyani aina ya mbega, huku ndege wakiendelea kurusha bawa zao na kushamirisha muonekano mzuri wa ziwa hili. Lakini pia wengi watajiuliza vinyonga wa pembe hawa wanapatikana katika ziwa hili, ambao vinyonga wa pembe tatu na wanyama wengine wadogo wadogo huonekana sana pembezoni mwa ziwa hili. Kitalii, ziwa hili hutembelewa sana na watalii, hasa kulinganisha na maeneo mengine ndani ya wilaya ya Rungwe. Lakini pia watalii hufuata zile simulizi na historia za kusisimua zenye marashi adhimu kabisa zinazohusisha makabila ya Wanyakyusa na Wasafwa. Kwa jumla, ziwa hili ukitaka kulifikia lipo umbali wa kilomita 37 kutoka Tukuyu mjini, lakini pia kilomita 33 kutoka eneo la Mbeya mjini. Na hili ndiyo Ziwa Ngosi ama wengi hupendelea kuita Lake Ngosi. Karibu Mbeya, karibu kusini, karibu wilaya ya Rungwe. Kwa kuletea makala hii naitwa Jongo na wengi huniita The Last King of Unyakyusa Land. Asante kwa kunifuatilia.